Amma ba'd, maudhui yetu ya leo, man taraka shay'an lillahi awadhahu Allahu khairan minhu fi dunya wal akhirah. Ukiacha jambo lolote lolote, kazi, mke, mume, rafiki, nyumba, lillahi, ukaacha kwa ajili ya kuwa Mwenyezi Mungu hataki uwe nacho kile kitu, ukaacha kwa ajili Mwenyezi Mungu haridhii kwa mpangilio unaoendelea na kile kitu, ukaacha kwa ajili Mwenyezi Mungu haridhii ubaki na kile kitu, awadhahu Allahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia awadhahu Allahu. Sikia hapo, sikia, awadhahu Allah, Mwenyezi Mungu humpa badali. Lakini tatizo jina la Allah dogo, ikiwa ni kubwa, elewa maana. Atakaye kukubadilishia ile sehemu, atakaye kubadilishia kile kitu, atakaye kubadilishia ile kazi, atakaye kubadilishia ile amani, atakaye kubadilishia Allah. Tena si badali tu ya ile, khairan minhu, bora zaidi kushinda ile kile uliokuwa nacho, bora zaidi kuliko ule uliokuwa naye, bora zaidi kuliko pale uliokuweko. Bado fi dunia, hapa duniani, wal akhira, na akhira. Leo twaona mwanadamu huachishwa post na mkubwa fulani akaambiwa achana na hiyo, tutakupa posti nyingine. Akasema bila shaka nitapewa bora zaidi, na akawa tayari kuata nini. Bosi fulani amwambia wewe acha hiyo posti hiyo, si tutakuangalia posti nyingine, bila shaka hiyo posti itakuwa hiyo. Mwenyezi Mungu atuambia wewe wacha kwa ajili yangu mimi, na mimi nitakupa bora. Pengine bora maana yake hatuyafahamu, haimaanishi bora ni kwa mtazamo wetu sisi. Manake kwetu saa ingine mtu aweza kuambia sasa ana kazi nzuri zaidi, lakini pengine ndani yake hula haramu, ni kazi nzuri hiyo? Kuna watu walikifanya kazi za halali akapata kazi ingine, sema sasa mmeandikwa na kaunti sasa. Ehe, nilikuwa nikifanya kazi dukani tu kwa mtu, sasa niko kwenye kaunti kule, mashallah, pata marupurupu tena kutilia na mashallah, hayo marupurupu ya halali ya haramu. Kwambia kulenga mtu akikuetea kitu mtilie saini, takupa na chochote. La haula wala quwwata illa billah. Huyu meata kheri kwenda kwenye shari. Alikitarazaki pengine na mkokoteni barabarani, sasa ukwambia sasa niko mahala, sasa income nzuri nzuri kwa Mungu au nzuri kwako? Angalia ule uzuri mwanzo kwa mahala gani. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba atakupa badali. Badali maana kwamba pengine ile ilikuwa haina kheri kwako wewe siku ya Kiyama, haina tumo jema kwako wewe kesho akhira, lakini ile badali atakayokupa Mwenyezi Mungu atakupa badali, ndani yake hakuna stress, ndani yake hakuna haramu, na hiyo ndio ndani yake hakuna hasira za Mwenyezi Mungu. Kuna badali bora zaidi ya hiyo? Lao ingekuwa wewe ndiye meneja sasa umekuwa mwenye kufagia, lakini maadamu ile riziki utakao kuipata katika kufagia ni halali sirf, basi wewe una kazi bora kuliko ulipokuwa meneja. Ndani yake wala hongo wala haramu wala ghish wala ghil. Kuna kisa kimoja kilitokea sehemu za Dimishq. Kulikuwa kuna msikiti mmoja mkubwa sana, msikiti wa Ijumaa ukiitwa Masjidi Tauba. Hunu msikiti Masjidi Tauba asili yake Ilikuwa ni sehemu Waarabu italokanda, sijui Kiswahili tuseme ni klabu ilikuwa. Hakuna maasi ya uyayuwao wewe ulimwenguni ile alikifanyika hapo, hakuna. Yani kwa lugha nyepesi, kila linalomuudhi Mungu liko hapo. Hiyo klabu, kila lile ulijuao hili Mungu halipendi, basi liko. Kuna bwana mmoja, tajiri mmoja, akainunua ile klabu vundili mbali, akasema sasa hapa silikuwa ni klabu, sasa hapa dawa yake nkujengwe msikiti tena uitwe Masjidi Tauba. Maana wale waliokuwa kia klabu sasa wae kutubia hapo. Ule msikiti akapewa bwana mmoja, imamu mmoja mcha Mungu. Watu wa mtaa ule walikuwa wakimtegemea kwa ule ucha Mungu wake, ana nawara, hapendi marupurupu, hapendi tipu, husaidia watu sana. Kawa huu bwana yuwafundisha fundisha watu sana pale msikitini. Akawa kuna mwanafunzi mmoja yuko yuwasoma kwake mara nyingi, yuko na huyu shekhe, kapewa chumba pale msikitini. Maskini sana huyu mwanafunzi, hana hata pa kukaa, mpaka upigiwa mfano laini ukitajwa fulani naye maskini kama fulani. Maana yake katika maskini wanaojulikana yeye ameshika bendera kwa umaskini, na kazi yake maskini pale msikitini, hana mahala kwingine, atasafisha msikiti, asome kwa shekhe. Akakaa miskini huyu maskini, hakuna yoyote amnyoshea mkono, hakuna hapa, hana kazi yoyote, hana lolote. Takriban siku tatu hayala, basi hunwa mai, akiswali kinwa mai, lakini sasa maji peke yake hayatoshi. Mwenyezi Mungu amenenaje? Kulu washrabu, ni kula na kunwa, we unwe tu, hayatokwenda. Hapati kula, yale maida hayapati kufanya kazi. Ikifika siku ya tatu hivi akasema, bwana, hali hii ilonifikia takufa mimi. Sasa mimi bwana ni halali hata nikimjepea mtu chakula kiasi angalau hili tumbo lipate nafasi. Wajua saa ingine kaada alfakru an yakuna kufran, umaskini saa ingine hukufanyisha jambo ambalo kwamba hukutaka kulifanya ukalifanya kwa ule umaskini. Shida ni kitu kibaya sana, waweza kujisahau wewe ni nani kwa shida. Ule umaskini ukambana. Na wako wengi hufanya mambo maskini ni kwa shida, kuna wengine hufanya kwa raha, hawa ndio hatari zaidi. Kuna watu hufanya mabaya, miskini ni shida zimewafikia. Sasa pale mtaa anaokaa nyumba zile za kizamani zimeshikana shikana, yani waweza kuingia nyumba hii ukapanda sakafu hapa, ukiteremka wewe pengine ni Pakistan, nyumba nyumba nyumba. Bwana akasema, bwana, leo nitabidi niingie nyumba yoyote usiku, wale walobakisha bakisha chakula tabidi nile japokuwa kidogo. Fi'lan akatatata, kutatata ni kuparamia, akaparamia, kaingia nyumba ya kwanza, kaingia jikoni hakuna kitu, kaingia nyumba ya pili namna hiyo, kiingia nyumba ya tatu akakuta sufuria imefinikwa, kifunua akaona kumepikwa pikwa zitu na yu kuna biringani, lile lile bidhinjani, sijui kizungu akula biringani lile zima, lakini limeiva vizuri. Akalitukua ule bwana akalitia mdomoni. Ile kutia mdomoni akakumbuka, faida gani mimi kuwa kazi yangu mwanafunzi nasoma dini, hungia nyumba za watu nkaiba, aibu kubwa hini. Subhanallah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Akili ikarudi, kalitoa lile akalirudisha pale pale, akafunga mbio, akarudi zake msikitini, kaketi. Ameata lile kwa kukumbuka kwamba hili jambo halifai, licha ya kuwa yeye ana shida, ana njaa, hali mbaya imemfikia, lakini mambo gani mimi nafanya haya? Faida gani ya swala zangu ninazoswali? Faida gani mimi kuwa nitaka msikitini alafu niingie kuiba? Meingia kuiba, ana njaa. Wewe fikiria biringani, hataki hata kujua chini kuna nini. Maana yake mwenye asokuwa na njaa ingekuwa hebu angalia na chini kuna vinofu vinofu vya nyama.
Kiliokombee ete muhimu, mimi nitaka nizibe tu hii njaa. Basi akaacha akarudi zake msikitini. Siku ya pili amekaa msikitini, shekhe wake akamwita mwalimu wake, fulani, naam, njoo. Akaja. Mwanzo yule ameona kuna mwanamke amekuja, akazungumza na ule shekhe kwa siri, ka hajui, akasema bismillah, ya Rabbi nistiri, siko amekuwa kuniaziri mwanamke kunishtakia kwamba mwanafunzi wako jana aliingia jikoni kwangu. Basi asubuhi maliza kuswali alfajiri, soma uradi ule, kimaliza, wajua zamani watu walikuwa wakiingia misikitini hakuna atokae mpaka jua litoke, waswali raka mbili kisha hao fantashiru fil ardh. Siku hizi ile alfajiri uswaliwa kwa guu moya. Haya, mule mwanamke kumaliza kuzungumza na yule shekhe, shekhe akamwita ndo. Na yule mwanamke alikuwa amekuja na mtu mzima amefuatana, akamwambia fulani, naam, wataka kuoa? Ha? Waarabu kwambia ligana, sami. Ukimsikia mtu kwambia amesikia, hayalipenda tu lile ulomwambia. Ukimsikia mtu mwambia fulani kadhaa, amesikia. Na kuuliza wataka kuoa? Akainamisha kichwa. Hutaki kuoa? Akamwambia milioni 3 siala, wewe unipangia kuoa? Simpange kula mwanzo mimi mwenyewe mpate niweze mimi kula. Lakini wataka kuoa? Akamwambia yeye nataka kuoa. Akamwambia haya, huyu mwanamke ni mjane, amefiliwa na mume, na mume amemwatia nyumba na ana mali. Amekuja kwangu akanambia mimi nitafutie mtu ambaye ni mcha Mungu niozeshe, sitaki chochote. Mali yako nyumbani, sisi kiamu nena mai koko kuni koko, manake kula kwangu, kulala kwangu, kila kitu. Mimi nitaka mume tu, niwe na mume. Huyo mume wake amekufa, amemaliza eda, ana na watoto, ataka mtu wa kuwasimamia wale watoto na mali yake. Uko tayari? Zare hiyo. Njoni njoni msikitini, aweze ikatokea hiyo. Shekhe atawatia nyinyi. Bas akamuita ule ami, kumbe ni ami yake ule, akamwambia haya, huyu amekubali kuoa, akaozeshwa. Wakaitwa mashahidi pale, ndo hey, ndo Abdullah fulani ndo haya, kafungwa ndoa pale. Ule bwana ule barobaro metoka na mkewe, lakini fikra yake hamu yake ndaa humuua. Ule mwanamke akifika nyumbani tu akamuuliza, wataka kula? Ha? Wataka kula? Akamwambia hodari kutabiri wewe. Yeye amesahau kama ana bibi harusi. Akimwetea chakula, akiekewa ile sufuria ikifunguliwa, ni lile biringani alokula yeye akaliregesha. Lile lile biringani alolitia mdomoni, kisha akapiga audhu billahi akaliregesha. Sasa ule akashangaa sana ule yamekuwaje haya? Ule mwanamke akamwambia, siku zote nilikisikiza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kuwata kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu humpa badali njema hapa duniani na kesho akhira. Lakini nimeamini kwamba Mtume, siku zote naamini kwamba Mtume haneni neno ila huwa ni kweli, na yeo limesadikisha. Wewe uliliata hili biringani kwa ajili ya Mungu, Mungu amekupa biringani la halali, na alolipika hili biringani umempata. Hakukupa biringani tu, umepata biringani na mpishi wake, umepata mke, nyumba na haya mali ni wewe utayasimamia. Ujumbe wangu jamanini, uangalia kile ulokuwa nacho, usiogope kukiacha. Ni kazi, ni rafiki, ni nyumba, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nitaishi vipi? Nitakaa vipi? Muamini Mwenyezi Mungu. Labda wewe huishi bila kudra yake yeye, na haiwezekani. Lakini ikiwa wewe waishi kwa kudra yake yeye, man taraka shay'an lillahi, yoyote atakayekuacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, awadhahu Allahu, Mwenyezi Mungu humpa badali njema fi dunia, yani badali ya kile ulokiacha duniani kabla ya akhira, na akhira ukapata njema zaidi. Huyu mwendani wako aliata biringani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, melipata biringani.
Mepata na si biringani tu, kulikuwa kuna zingine tini huko. Mempata na mke, kuna zaidi. Mepata na mali, amekuwa yeye ndiye bosi sasa. Kwa hiyo tuaminini alotutaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tuyafanye. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.